Siku kadhaa zilizopita ukizungumzia kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, mashabiki wa Yanga wanakushambulia kwa matusi makubwa. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, amethibitisha hilo mara baada ya Fiston Kalala Mayele kutangazwa kama mchezaji mpya wa Piramidi inayoshiriki ligi kuu ya Misri kutoka klabu ya Yanga ya Tanzania. Hii hapa sauti ya Jemedari Said Kazumari akithibitisha hili kwamba na yeye alikuwa miongoni mwa wachambuzi ambao walishambuliwa sana mara baada ya kusema Fiston Kalala Mayele ipo siku atauzwa au ataondoka ndani ya klabu ya Yanga. Hebu msikie hapa Jemedari Said Kazumari.
Ndio hichi ambacho Mayele kimemtokea pia. Kwamba Mayele anatakiwa na Pyramids. Yaani Yanga, je, mnakaa njiani mnaweka mnasemaje yani? Mnasema kwamba yani mnatoa nini? Na it was simple, unajua hata kupredict Mayele anaweza kaondoka kwa sababu Mayele siku moja alikaa mbele ya rais wa Young Africa akasema, anahojiwa akasema mimi Mkongomani nimekuja Tanzania kufuata pesa. Nimefuata hela tu. Kwa sababu wao wanazungumzia wanataka Champions League ubingwa. Wewe unazungumzia group stage. Sasa ni tofauti. Unanielewa?
Hii ni kauli ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, akizungumzia kuhusiana na sakata la Mayele kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Mayele anaondoka Yanga baada ya kuwatumikia wananchi kwa misimu miwili, huku akimaliza nafasi ya pili kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora kwenye msimu wake wa kwanza wa 2021-2022 kabla ya kushinda kiatu cha mfungaji bora magoli 17 kwenye msimu wake wa pili wa 2022-2023, sambamba na kuibuka mchezaji bora wa msimu MVP wa ligi kuu Tanzania bara. Mayele anaondoka Yanga baada ya kuwasaidia kutoa taji ya ligi kuu mara mbili, FA Cup mara mbili, ngao ya jamii mara mbili na kuisaidia Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia yao ya msimu wa 2022-2023, akiwa mfungaji bora wa michuano hiyo akimaliza na magoli 7. Hiyo ni historia ya Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kubwa zaidi ni Jemedari Said Kazumari amewachana viongozi wa Yanga, amewachana Yanga mara baada ya ile kauli yake aliyowahi kuitoa kwamba ukizungumzia Fiston Kalala Mayele anaondoka ndani ya klabu ya Yanga, mashabiki wanakushambulia. Lakini leo kiko wapi? Mayele ameshaondoka na ameuzwa. Anasema vilabu vikubwa vikitaka jambo lao, hakuna klabu nyingine ambayo inaweza kuwazuia ya hapa Tanzania. Ametolea pia mfano wa Miquissone, alikuwa anatarajiwa kwamba atarudi Simba, lakini kule alikuwa analipwa hela nyingi na Simba wakasubiri mpaka alivyoachwa na Al Ahly ya Misri, lakini kwenda kuvunja mkataba kule walishindwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.